Tunakushukuru sana wewe ambao umeendelea kutufuatilia kupitia SAVP Online TV. Tunakukaribisha tena katika kipindi kingine kizuri cha Let's Praise and Worship Together. Kipindi hiki kinakujia kwako kwa ajili ya kuweka karibu zaidi na Mungu kwa njia ya uimbaji. Na kwa siku hii ya leo tuko pamoja na waimbaji kutoka katika chuo cha mipango ambao wanajulikana kwa jina la The Hope Voices, sauti za matumaini. Nikualike tu ya kwamba uanze pamoja nasi tangu mwanzo mpaka tutakapohitimisha. Na kwa wakati huu naomba niweze kumkaribisha dada aliye karibu yangu aweze kutupatia ombi la ufunguzi, na baada ya hapo tutapata kuendelea.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Tunazidi kulisifu na kutukuza jina lako kwa masaa matakatifu tunapoenda kwa kipindi hiki, kuwa pamoja nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho tutakapohitimisha. Tunaomba haya ni katika jina la Yesu, amina.
Mara nyingi wengi tumekuwa tukizitumia nyimbo kama sehemu ya maburudisho, sehemu ya kutufanya kuwa vizuri zaidi kimwili, lakini pia kuna wakati mwingine nyimbo zimekuwa zikituweka karibu na Mungu. Kwa siku hii ya leo basi waimbaji hawa wataenda kutuweka karibu na Mungu zaidi, lakini pia kuziweka akili zetu na miili yetu sawia. Tukiangalia katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 2 tunaona wana wa Israeli wanasema ya kwamba Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu, ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Wana wa Israeli walisifu na kumwabudu Mungu baada ya kuvuka tu bahari ya Shamu. Nao basi Hope Voice leo wataenda kutuambia safari yao ilianzia wapi na mpaka sasa wamefikia wapi. Nami nisiwe mwingi sana wa kuongea, niweze kumkaribisha yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutupatia historia fupi ya kikundi hiki cha The Hope Voices Tanzania. Karibu.
Kikundi hiki cha Hope Voice Tanzania kilianza mwaka 2016 kikiwa na idadi ya wanachama watatu na kilianza kikiitwa jina la Canaan Travelers. Baada ya hapo mwaka 2016 kikundi kikaendelea mpaka mwaka 2017 wanakikundi wakaongezeka. Lakini baada ya kuongezeka, baada ya hapo jina likabadilishwa na likafika kuitwa The Hope Voice. Baada ya hapo kikundi kinaendelea kukua na mpaka kikafikia kuwa na management. Lakini pia kikundi hiki kimekuwa kina matarajio au kina malengo mbalimbali ambayo kinahitajika kiyafanye. Hayo malengo mojawapo ni kufanya mahubiri ambayo yatakuwa ni ya online. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii nyingi na watu wanapata neno la Mungu. Lakini pia kikundi hiki cha Hope Voice kina malengo mengine mengi sana, ikiwemo pia kutembelea wahitaji, ambapo tunapanga kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021 tutaenda kutembelea hospitali ya St. Jema kwa ajili ya kwenda kutoa misaada pale hospitalini. Lakini pia kikundi hiki tunategemea kufanya recording ambazo tuna hakika ya kwamba kupitia hicho ambacho tutakuwa tumekirekodi, basi watu wataenda kupata neno la Mungu ulimwenguni kote, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba kupitia mitandao ya kijamii ambako kuna YouTube, tumefungua akaunti yetu ambao ukiingia pale inaitwa The Hope Voice TZ. Ukiingia pale basi utazidi kubarikiwa na nyimbo ambazo kikundi cha Hope Voice kitaendelea kuzitoa tangia kilipoanza mpaka ambapo kinaendelea hivi leo.
Asante sana, nashukuru. Nadhani tumesikia hiyo ni historia fupi ya kikundi hiki, namna ambavyo wanafanya kazi ya kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini si hivyo tu, kwa kile ambacho wamebarikiwa wanamtumikia Mungu kwa ajili ya kuwabariki wengine. Sasa nirudi kwako, umetuelezea mambo mengi sana ambayo mnayafanya, na kama nadhani ni wanafunzi ambao mnasoma vyuoni, natumaini ya kwamba mnakumbana na changamoto nyingi sana, changamoto za kifedha, changamoto za muda. Sijui ni kwa namna gani ambavyo mnashiriki kuzitatua changamoto hizo ili kuzidi kusonga mbele.
Hizi changamoto tunazitatua ikiwemo ni kwamba kila mwanachama ambaye unamuona ndani ya kikundi cha Hope Voice amejitoa kikamilifu. Kwa pale ambapo mfano muda tukisema jamani tukutane tufanye zoezi saa 12 jioni, hata walio na vipindi wanaacha kwa sababu wanajua kwamba tunaenda kumtumikia Mungu. Lakini pia kwenye swala la kifedha hapa changamoto ipo kubwa kwamba wakati mwingine tunapanga mipango lakini tunashindwa kufanikisha kwa sababu ya kwamba sisi ni wanafunzi na asilimia kubwa tunategemea kwa wazazi. Kwa wakati mwingine utakuta tunasema tuchange hela kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma, tunashindwa kufanikisha kwa sababu hiyo. Lakini kuzitatua hizi changamoto basi huwa tunatumia sponsors mbalimbali ambao tunawaomba, tunaenda tunawafuata, wanatupatia. Wakishatupatia basi na sisi tunafanya yale ambayo tuhitajia kuyafanya.
Okay, Mungu awabariki sana kwa kazi hiyo nzuri ambayo mnaifanya.
Amen.
Je, mnaweza mkatuambia mpaka sasa hivi ni labda mmeshatoa matoleo mangapi ya CDs au ni nyimbo ngapi ambazo zipo hewani mpaka sasa hivi?
Nyimbo ambazo zipo hewani zipo nyimbo tatu. Kuna wimbo wa kwanza ambao unaitwa Shusha Kiburi, lakini kuna wimbo mwingine ambao unaita Nitaimba Sifa, lakini wimbo mwingine unaitwa kidogo jina lake limenitoka, lakini ni nyimbo tatu, zipo tatu. Ukiingia katika ukurasa wetu wa YouTube wa The Hope Voice TZ utazikuta hizo nyimbo.
Okay, asante sana, nashukuru. Na kwa wakati huu basi naomba niweze kuwakaribisha muweze kutupatia wimbo, na wimbo wenyewe unaenda kwa jina la Tenga Muda Wako. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa SAVP TV, kipindi hewani ni Let's Praise and Worship Together. Mungu akubariki sana.
Je, umejihoji swali hili moyoni mwako? Ni mara ngapi Bwana amekutendea wema maishani mwako? Na ni mara ngapi umejihoji, umefanya nini kumshukuru kwa baraka zake anazokupatia? Hebu mshukuru Mungu. Tenga muda wako umshukuru Mungu kwa baraka anazokupatia, afya bure na uzima. Kwani wapo wengi watamanio wana afya ulio nayo, lakini wengi ni wagonjwa, wengi ni vilema. Shukuru Bwana kwa nafasi nzuri anayokupatia. Tenga muda wako umshukuru Mungu kwa baraka anazokupatia, afya bure na uzima. Kwani wapo wengi watamanio wana afya ulio nayo, lakini wengi ni wagonjwa, wengi ni vilema. Shukuru Bwana kwa nafasi nzuri anayokupatia. Je, umejihoji kuhusu yatima na wajane? Wapo wengine hawajui wale nini na wavae nini, na ni mara ngapi wajitolea kuwasaidia wahitaji? Wasaidie wote huku kikumbuka kumshukuru Mungu. Tenga muda wako umshukuru Mungu kwa baraka anazokupatia, afya bure na uzima. Kwani wapo wengi watamanio wana afya ulio nayo, lakini wengi ni wagonjwa, wengi ni vilema. Shukuru Bwana kwa nafasi nzuri anayokupatia. Tenga muda wako umshukuru Mungu kwa baraka anazokupatia, Wapo wengi watamanio wana afya ulionayo, lakini wengi ni wagonjwa, wengi ni vilema. Shukuru Bwana kwa nafasi nzuri anayokupatia.
Asante sana Hope Voice, wimbo huo tenga muda wako kumshukuru Mungu. Na katika Zaburi Daudi anatuambia ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe. Ni Zaburi 33 hiyo. Anatukumbusha ya kwamba tumshukuru Mungu kwa kinubi, kwa kinanda, kwa nyuzi 10, mwimbieni sifa. Na Hope Voice wanatukumbusha kwamba tenga muda wako umshukuru Bwana. Mungu ametujalia pumzi ya uhai, lakini pia ametujalia kuwa na mali. Kuna watu wengine ambao hawana vitu hivyo, basi tumshukuru pia kwa kuwapatia wengine vile ambavyo ametupatia. Nirudi kwenu Hope Voice, mtuambie utunzi wa nyimbo zenu mnatumia utaratibu gani katika kutunga nyimbo hizi, kwamba ni mwalimu ambaye anatunga labda au ni mtu ambaye mnamtumia moja kwa moja kuwapatia nyimbo hizi? Mna nani anaweza kutujibu?
Yeah. Sisi kama Hope Voice tuna walimu wetu ambao wanatufundisha na ndio ambao wanahusika moja kwa moja katika utunzi wa nyimbo. Nyimbo zote ambazo zimekwisha rekodiwa na nyimbo ambazo bado ziko jikoni zikiandaliwa kwa ajili ya kutolewa zinatungwa ndani ya kikundi na walimu. Lakini pia tunatoa fursa kwa waimbaji wetu waweze kutunga nyimbo, wanazileta kwa walimu, wanazifanyia arrangement, zinapangwa katika ile melody ambayo tunahitaji kama Hope Voice, zinaweza kutolewa na watu wanaweza kuziimba na kubariki wengine.
Amina sana. Na niulize tu ya kwamba ni utaratibu gani ambao mnautumia katika utunzi wa nyimbo? Je, mnatumia tu katika mafungu ya Biblia au mnatumia misingi au kanuni zile za kanisa la Waadventista wa Sabato ambao wanaitumia?
Kama tunavyofahamu, kanisa letu tuna misingi 28 ya imani na mafundisho makuu ambayo ndio yanatuongoza sisi kama watunzi wa nyimbo kuweza kutunga nyimbo na kufundisha na watu wakaweza kubarikiwa. Lakini pia kutunga wimbo ni vile unavyovuviwa na Roho Mtakatifu. Unajua kutunga wimbo sio kitu kidogo. Roho Mtakatifu anapokuongoza ndipo hapo unapopata ile melody na maneno ambayo yanaenda kuwagusa wengine. Kwa hiyo kwa nguvu zetu huwezi kutunga wimbo. Kwa hiyo nyimbo nyingi tunatunga kutokana na Roho Mtakatifu anavyokuvuvia, unavyoomba, unavyosoma neno la Mungu, ndivyo unavyopata idea za utunzi wa nyimbo hizi.
Amina sana. Hapa anatuambia kwamba utunzi wa nyimbo wao unategemea na uongozi wa Roho Mtakatifu. Wengi wanatunga nyimbo kutokana na mazingira yale ambao wako nayo. Kuna watu wanatunga nyimbo kutokana na kwamba nyakati ambazo wamepitia, basi yeye anatunga kutokana na kile ambacho amepitia. Anaweza akatunga akiwa na huzuni, basi anaweza kutungia wimbo wa huzuni mpaka wewe mwenyewe ukaguswa ukalia kweli kweli. Sasa ninaona hawa wao wenyewe wanakuambia kwamba wanatunga wimbo kutokana na uzoefu au kutokana na ile uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana. Sasa naomba tuende moja kwa moja mtupatie wimbo wa Shusha Kiburi. Karibuni.
Zamani hizo huko juu mbinguni kulikuwa na malaika mmoja Lusifa, aliyepewa uwezo na Mungu na kuvikwa vyeo, lakini alijiinua kuliko mwenye uwezo.
Kwa kiburi chake akatupwa chini, hakuwa na nafasi tena huko mbinguni. Kwa kiburi chake akatupwa chini, hakuwa na nafasi tena huko mbinguni. E Bwana, shusha kiburi changu, nafasi niliyonayo kukutumikia, nisije anguka katika dhambi nikakusahau Bwana.
Shusha kiburi changu, nafasi niliyonayo kukutumikia, nisije anguka katika dhambi, nikakusahau Bwana, nikatengwa nawe.
Na leo ndugu, tunajisahau Mungu anapotupa nafasi maishani, tunatenda vile tupendavyo, tena machukizo na kusahau ndiye mwamuzi wa maisha yetu.
Tujitoe kwake, tutazame uso wa Bwana, tuwe na nafasi huko mbinguni. Tujitoe kwake, tutazame uso wa Bwana, tuwe na nafasi huko mbinguni. E Bwana, shusha kiburi changu, nafasi niliyonayo kukutumikia, nisije anguka katika dhambi, nikakusahau Bwana, nikatengwa nawe. E Bwana, shusha kiburi changu, nafasi niliyonayo kukutumikia, nisije anguka katika dhambi, nikakusahau Bwana, nikatengwa nawe. E Bwana, shusha kiburi changu, nafasi niliyonayo kukutumikia, nisije anguka katika dhambi, nikakusahau Bwana, nikatengwa nawe.
Let's praise and worship together ndani ya SAVP Online TV. Nakushukuru sana wewe ambao umekuwa nasi tangu mwanzo mpaka sasa nyakati ambazo tunaelekea hitimisho la kipindi hichi. Tulikuwa nao The Hope Voices Tanzania kutoka katika chuo cha mipango. Waimbaji hawa wanamsifu na kumtukuza Mungu kwa namna ya pekee sana. Na wakati huu wametoka kutuambia wimbo ambao E Bwana shusha kiburi changu. Na tukimwangalia Daudi yeye katika Zaburi 34 mstari wa 2 anatuambia kwamba katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. E Bwana shusha kiburi changu. Mungu awabariki sana kwa namna pekee sana ambayo mnamtumikia kwa njia ya uimbaji. Wimbo wenu ni wimbo ambao umeonyesha ya kwamba E Bwana shusha kiburi changu ni ombi ambalo linaenda moja kwa moja kuonyesha kabisa kwamba ni kwa namna gani ambavyo mnajinyenyekeza mbele zake. Mungu awabariki sana. Basi kwa wakati huu niwaachie nafasi ambayo mnaenda kuambia wasikilizaji na watazamaji ambao wanawatazama kwa wakati huu ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakawapata ikiwa wanahitaji kwa huduma ya uimbaji, lakini pia kama wanahitaji kushiriki nanyi katika huduma mbalimbali, basi niwaalike muweze kuzungumza nao kwa wakati huu.
Kwa sasa tunapatikana chuo cha mipango hapa jijini Dodoma, lakini ukitaka kutupata zaidi tuna mitandao ya kijamii ambapo tuna YouTube channel, tuna Facebook, tuna Instagram, na kwa mawasiliano zaidi na zaidi tunapatikana kwa maeneo hayo sana. Na ukitaka kutupata zaidi tunapatikana maeneo ya chuoni. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kututazama, kutufuatilia, lakini pia kutoa maoni mbalimbali juu ya kazi ambayo tunaifanya, kwa sababu tunatambua kuna makosa mengi ambayo tunaweza kuyafanya ambapo Mungu mwenyewe anaweza akayakubali. Kwa hiyo tunakubali maoni na tunawakaribisha watu wote.
Okay, nina imani ya kwamba mna akaunti YouTube, lakini pia inawezekana mkawa na akaunti katika social media, ina maana ya kwamba Instagram, Facebook, mnaweza mkaintroduce moja kwa moja kama kuna mtu anaweza akawafollow na kwa namna hiyo kushirikiana zaidi katika kutoa ushauri na mambo mengine.
Kwa njia ya YouTube channel tunapatikana kwa jina la Hope Voice TZ. Lakini pia vivyo hivyo Facebook Hope Voice TZ, lakini kwa upande wa Instagram tunatumia Hope Voice. Hatutumii ile Hope Voice TZ, tunatumia Hope Voice peke yake.
Asante sana, Mungu awabariki kwa wakati wenu ambao umejitoa. Nina imani ya kwamba yule ambaye ameendelea kutufuatilia tangu mwanzo wa kipindi mpaka hitimisho amebarikiwa sana. Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutufuatilia tangu mwanzo mpaka sasa. Nikwambie tu ya kwamba usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kutoa comment yako hapo chini, kulike, lakini na kushare video zetu ili wengi waweze kubarikiwa zaidi. Mambo mazuri yanakuja zaidi. Tumeanza na Hope Voice kwa siku hii ya leo, lakini wapo waimbaji wengi sana ambao watashiriki nasi mibaraka ambayo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kushiriki pamoja katika kipindi hiki cha Let's Praise and Worship Together. Mungu akubariki na tufunge sasa. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa umeanza pamoja nasi tangu mwanzo mpaka tumehitimisha. Jina lako likapate kutukuzwa. Lakini mbariki yule ambaye anatutazama, wabariki hata hawa ambao wamekuja kuabudu na kusifu kwa njia ya nyimbo katika siku hii ya leo. Tuongoze kwa namna pekee sana na Roho Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tuliye hai. Amen.